Nataka kuona fair play kwa upande wa waamuzi na ninyi wenyewe wachezaji. Hatutaki watu baada ya hapa watengeneze waumizane mpaka tuanze kutafuta machela ya kupeleka watu mahospitali, bali chezeni kistaarabu, lakini mkipania ushindi. Lakini kushinda sio lazima muumizane, sawa jamani? Ninazo taarifa wote ninyi vijogoo na huwa mnakamiana sana. Wakikutana Bukabwa na Bisumwa na vile majina yenu yanaanza na B, basi huwa mnataka kuonyeshana umwamba, sio tunataka kuonyeshana upendo. Tunatangaza upendo, tunatangaza ushirikiano, tunataka kufanya michezo hiyo kama sehemu ya nini? Ya ajira. Lakini zaidi ya hapo tunataka kutengeneza Butiama iliyochangamka kila kila kona. Sawa jamani? Kwa hiyo baada ya kusema haya, nawatakia michezo miema, mchezo mwema, lakini waeleze tu. Najua leo mmevaa nguo mchanganyiko. Hali ilikuwa ngumu huko, wamevaa siro, sio wamevaa kopa. Sasa nataka wote mvae SAGINI. Sasa kama waamuzi walivyo, hebu waamuzi geukeni kidogo vijana waone. Ehe. Geuka mtazame tena. Baada ya siku 3 timu zenu 18 zote tutazipa jezi na zawadi kwa washindi wale watatu wa juu. Mshindi wa kwanza atapata kombe lililo kubwa kidogo na shilingi milioni 1. Mshindi wa pili kombe na shilingi 500,000. Mshindi wa tatu kombe na shilingi 300,000. Ila tunafikiria kuboresha huko mbele kwa kwenye makundi matano. Moja litakuwa wapi? Kyagata pale Nyamimange. La pili litakuwa Buhemba. La tatu litakuwa Butiama. La nne litakuwa Mazami na la tano litakuwa Kyabakari Kukirango pale. Wote mnajiandaa kwa ajili ya kufanikiwa kushinda hilo kombe la nani? La SAGINI. Kwa hiyo kwa maneno hayo sasa nafurahi kutamka kwamba SAGINI Cup imefunguliwa rasmi. Ingieni uwanjani muwaonyeshe wananchi burudani. Asanteni sana.
Diana Zakaria Sono, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Butiama. Kama unavyoona leo mtangazaji, tumeanza. Tunayo mikakati mikubwa ya kuhakikisha tuna timu kubwa ya wilaya ambayo itafanya kazi kubwa na itashindana na timu zingine kubwa kubwa. Na hivi unavyoona tumeanzisha ligi ambayo imeitwa maarufu kwa jina la SAGINI. Ni ligi ambayo tutatengeneza timu nzuri kwa halmashauri yetu ya Butiama. Tunataka vijana hawa washiriki kwenye michezo, lakini washiriki na shughuli zingine za maendeleo. Tunajua michezo ni furaha, michezo ni kazi. Kwa hiyo jinsi watakavyokuwa wanaendelea kujipanga kufanya mazoezi, tutajipatia timu nzuri. Mwisho wa siku Butiama tunataka tutoke kidedea.
Naitwa Farisi Samson, afisa michezo wilaya ya Butiama. Tulikuwa na changamoto ya kuunganishwa kimichezo. Kama mnavyoona saa hizi Mheshimiwa mbunge ametuunganisha vijana ndani ya kata zote wanaenda kukutana na kushindana. Kama unavyoona vijana wana morali ya kushindana. Tayari leo timu ziko uwanjani na tayari wameshaanza kushindana tayari. Tunategemea sasa baada ya mashindano haya tutaunda timu 4 na baada ya timu 4 tutaunda timu ya wilaya. Lengo letu ni kushiriki ligi kuu. Butiama tumekuwa kama kisiwa cha mwenda wazimu, tumekuwa hatuna timu yoyote. Kwa hiyo kupitia mashindano haya ya SAGINI Cup tunaenda kuunda timu ya wilaya. Tunaamini vijana wapo, vipaji mmeviona kama mlivyoona vijana wanacheza kwa hali ya juu. Kwa hiyo lengo letu ni kushiriki ligi kuu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Samuel Gibageta Mwita, ni mdau wa michezo katika wilaya ya Butiama. Kwa kweli tumshukuru sana Mbunge Jumanne Sagini kwa kutuletea mashindano haya. Kwanza vijana ni fursa kwao na ni michezo pia ni ajira, na itatusaidia sana kuibua vipaji na kuongeza hata vipato, kwa sababu ukiangalia kwa leo wadau wengi wamekuja katika kijiji cha Mazami, hasa kata ya Bukabwa. Kwa hiyo hata wale wananchi ambao waona biashara zao ndogo ndogo inaweza ikawa pamoja ni kipato kukuingizia kipato.
Kwa jina naitwa Justina Matage, ni mkazi wa hapa Mazami. Tunamshukuru mbunge wetu Sagini, tunamshukuru mbunge wetu kwa kuleta hii michezo.
Maana hapo mbeleni kipindi hajaleta huu mchezo, vijana wengi walikuwa hawajishughulishi na kazi, yani walikuwa ni wezi yani hali halisi. Mbunge ametusaidia, maana sasa hivi vijana wanaendelea na kazi na vile vile wanaendelea na michezo.
Naitwa Mustafa Wilson Manya. Kwa ujumla kwa mazingira kwetu, ukiondoa ambao wanakuta wanajishughulisha na kilimo, wengi wao wanakuta wanashinda tu mitaani, hasa vijiweni, ila kwa sababu haya mashindano yamefika, watu wengi wanajikeep busy na haya mashindano. Kwa hiyo tunashukuru, tunatengeneza urafiki na kujenga afya zetu.
Kwa jina naitwa Alex Richard, ni kocha wa timu ya Bukabwa. Na kwa kifupi mashindano ni mazuri, tunafurahia maana unaona vijana sasa hivi wapo hapa wanasherekea mashindano haya. Na mbunge wetu tunashukuru sana kuleta haya mashindano, maana leo hii tungekuwa labda vijana wengine wangekuwa wanajihusisha kwenye matendo ambayo si ya mazuri, ambayo hayatakiwi katika nchi yetu ya Tanzania, lakini sasa wameacha yale matendo yao mabaya, wamekuja kwenye michuano hii. Michuano hii imetusaidia sana kupata marafiki wengi, kujuana. Kuna wengine tulikuwa tufahamiane nao, kuanzia mashindano haya yatakavyoanza tutafahamiana vizuri sana na tutakuwa marafiki wazuri.
Masudi Bwana, nahodha wa timu ya Bukabwa Football Club. Kwanza nashukuru kwa mashindano haya kujitokeza. Kwa sisi vijana tumepata fursa ya kuja kushindana hapa, japokuwa wengine tu yani tumepata chance ya kutokwenda vijiweni. Maana sasa hivi vijana wengi tulikuwa tushaanza kuingia vijiweni, uvutaji wa bangi, kunywa pombe. Kwa hiyo mashindano aliyoanzisha Mheshimiwa Jumanne Sagini ni fursa kwetu vijana, hasa kwa sababu tunajua michezo ni ajira.
Mpira uko vizuri sana, vijana wako safi, na tunawashauri vijana wengine wajitokeze kwa sababu mpira ni ajira na unawaleta pamoja, wachape kazi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Butiama, Mheshimiwa Sara Jumanne Sagini, amewaunganisha vijana wote wa Butiama.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.